Kwa mkoa wa Tabora, ujio wako kwa msikilizaji anayekusikiliza kwa sasa, nini ambacho atarajie kikubwa kutoka kwako?
Sawa, ninafanya ziara ya siku 3 kwa ajili ya kukagua na kuona maendeleo ya miradi ambayo tunaitekeleza kwenye mkoa wa Tabora, na tunaenda kutembelea majimbo matatu. Jana tulianza Bukene, leo tupo Tabora Kaskazini na kesho tutaenda Urambo. Kwa hiyo nia yetu sisi ni kuangalia utekelezaji wa miradi ambayo serikali inatoa fedha. Kwa hapa Tabora Kaskazini tuna miradi kadhaa ambayo tunaitekeleza, na mradi wa kwanza ni mradi wa kupeleka umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambao ulikuwa unahusisha vijiji 98 kwa hapa Tabora Kaskazini.
Ndio.
Na tunafurahi kwamba mradi huu umeenda vizuri sana. Mpaka sasa hivi vijiji 96 vyote vimepata umeme, tumebakisha tu vijiji viwili na wakandarasi wanaendelea kuwa site. Mradi huu kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiye aliyeamua kumaliza changamoto ya umeme vijijini. Aliamua kupeleka fedha ambazo zitapeleka umeme vijijini na kumaliza changamoto hiyo kwa mara moja. Na tumekuwa mashahidi sio tu hapa Tabora Kaskazini bali mkoa mzima wa Tabora kwa ujumla. Kwa hapa Tabora Kaskazini ni mradi ambao umegharimu bilioni 16.25 na ndio fedha ambazo zimetolewa kwa ajili ya mzunguko huu wa pili. Na kwa kweli tulianza na kilomita 1, lakini Mheshimiwa Rais akaona ni vizuri Watanzania wakafikiwa kwa wingi zaidi, kwa hiyo akaongeza kilomita nyingine 2. Kwa ni mradi ambao umetekelezwa kilomita 3 kwenye kila kijiji. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anastahili pongezi kubwa sana, kwa sababu bila yeye kuweka mwelekeo huu wa kuhakikisha kwamba vijiji vyote vinapata umeme, labda tusingepata umeme kwa wakati. Nyie wote mnashuhudia huko nyuma, mzunguko wa kwanza vijiji havikuwa vingi kama kwa sasa hivi. Sasa hivi tunamaliza vijiji vyote ifikapo mwezi wa 12 mwishoni. Lakini vile tumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu kwa kweli anafuatilia vizuri sana. Mbunge Almas Maige kwa kweli tunashirikiana naye vizuri, na yeye amekuwa akisemea watu wa Tabora Kaskazini vizuri sana kwenye masuala yanayohusiana na umeme. Amekuwa akiweka maslahi yao mbele, amekuwa akiwazungumzia vizuri, na tunashirikiana naye kuhakikisha kwamba wakandarasi wanafanya hizi kazi kwa haraka zaidi. Lakini vile vile tuna mradi wa kupeleka umeme kwenye vituo vya afya pamoja na pampu za maji. Lakini vile vile tuna miradi mingine ya kupeleka umeme kwenye maeneo yanayotoa huduma kama maeneo ya migodi. Na vile vile tuna miradi ya ujazilizi kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji ambavyo vilikuwa havina umeme. Lakini vile vile tumekuwa tuna mradi wa vijiji miji kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye maeneo ya mijini lakini yenye sura ya vijiji. Kwa hiyo kwa kweli kiujumla miradi inaendelea na wakandarasi wako site. Sisi tunachowasihi wananchi ni kuunganisha umeme kwenye maeneo yao, kwa sababu umeme umefika. Tungependa kuona umeme unapofika unakuwa na tija kwa wananchi kutumia fursa ya umeme kwenye maeneo yao. Tuendelea kuwasisitiza kwa kweli waunganishe umeme majumbani, kwa sababu tungependa kuona wananchi wanatumia fursa hizi za umeme vizuri. Na tunaendelea kuwahimiza wakandarasi kumaliza miradi kwa wakati kama ambavyo tumekubaliana.
Ndio.
Lakini kikubwa tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili azma alionayo kwa Watanzania kwenye sekta ya umeme na miradi mingi ambayo anatupatia fedha, basi Mungu amjalie afya ili miradi hii iweze kutekelezeka zaidi na zaidi.
Nikushukuru sana kwa maelezo mazuri ambayo tumeweza kuyasikia hapa, na msikilizaji pasina shaka atakuwa amesikia kwa kile ambacho umekielezea juu ya ziara yako katika mkoa wa Tabora, ziara ambayo ina neema ndani yake. Katika kwa umeme, wakati mwingine najua wizara mnashughulika nalo na mmekuwa mkitoa maelekezo kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO, na kwa mkoa wa Tabora naamini meneja wapo wanasikia. Kauli yako ni ipi hasa kwenye hili swala la kukatika kwa umeme? Wakati mwingine imekuwa kama mgao lakini sio rasmi.
Sawa, sasa kuna changamoto ya upatikanaji wa umeme na serikali tumeliona na tunalifanyia kazi. Nitake tu niwahakikishie kwamba ni changamoto ya muda. Ni changamoto ya muda. Ni kweli maji yamepungua kwenye mabwawa yetu, kwenye vituo vya kuzalisha umeme, lakini vile vile tuna miundombinu ambayo tunaifanyia matengenezo, jambo ambalo linafanya uzalishaji uweze kupungua.
Lakini mahitaji ya umeme yameongezeka sana kulingana na vyanzo ambavyo tunavyo vya uzalishaji. Na ndiyo maana serikali kwa kuona hili, Mheshimiwa Rais alitoa fedha ili mradi wa bwawa la Julius Nyerere uweze kukamilika kwa wakati. Na kwa kweli kwa hili tunapenda tena tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kasi yake ya kukubali na kutoa fedha mradi ukamilike kwa kweli ndio ambao umetufanya leo hii tunazungumzia mradi kufika kwa zaidi ya 90%. Tunategemea mpaka ikifika Februari mwakani tutaanza majaribio, lakini mpaka ikifika mwezi wa 6 mwakani tutakuwa tumeshaanza uzalishaji. Na kwa kweli tukianza uzalishaji, changamoto ya umeme itakuwa imepungua kama sio kuondoka kwa pamoja. Kwa hiyo tunawasihi wananchi, kwa sababu mahitaji yanaongezeka. Wananchi wanahitaji umeme na sisi tunaendelea kufanya miradi ya kuunganisha wananchi umeme. Kwa hiyo mahitaji yanazidi kuongezeka siku baada ya siku. Kwa hiyo ni changamoto ya muda na serikali iko kazini, tunalifanyia kazi. Tuna imani baada ya muda mfupi hii changamoto ya upatikanaji wa umeme kidogo itapungua.